Mmoja wa wasanii ambao wamehudhuria kwenye uzinduzi wa Nandy EP ni Ben Pol. Ben Pol, mambo vipi?
Poa poa, shwari.
Shwari kabisa.
Nimefurahi kukuona.
Wewe.
Unafanya kazi nzuri.
Thank you. Ben Pol ni mmoja wa waigizaji lakini pia ni mwanamuziki. Ilikuwaje mpaka ukagundua kwamba Ben Pol ana kipaji cha kuigiza ukaingia kwenye tamthilia ambayo inaonyeshwa kwenye kingamuzi cha DSTV? Ilikuwaje?
Mimi zamani, unajua mimi zamani nilikuwa nafanya maigizo shuleni, comedy, unajua? Yeah, kwa hiyo kucheza ngoma. Kwa hiyo ikaenda baadaye ndio nikaja nikaweza kuimba yani nikawa navutia zaidi kwenye kuimba. And then baadaye nikaja nikafanya kwenye, nikaingia as a producer, nikaanza kufanya movie kama producer mwaka 2009. Nilifanya movie moja inaitwa Sunshine, ndio movie yangu kubwa. I mean no, sio Sunshine, Wrong Number. Ndio movie yangu kubwa as a producer, movie producer. So ambayo hiyo movie ilichezwa na Hemedi, Mona Lisa, Gardner, Ben Kinyaia. Kwa hiyo yeah, kutokea pale nikaja baadaye nikaigiza tena mwaka 2012 au 13. Movie inaitwa Sunshine ambayo tumecheza na kina Biki Roboto. So yeah, ni kitu ambacho nilikuwa nacho na uwezo nacho, basi tu nimekuwa muziki umenikeep busy na nini na nini, lakini sasa hizi kwa sababu ipo kwenye damu na waandaaji wa Pazia walivyonifuata, nikaona ni kitu ambacho na uwezo nacho, naweza kudeliver. So yeah.
Ben Pol ni mwimbaji mzuri sana wa R&B, si ndio?
Nashukuru sana jamani. Da, nilikuwa sijui watu hawaniambii, nashukuru.
Okay, Ben Pol, kwa nini R&B na isiwe hip hop, isiwe mziki wa design nyingine?
Mimi nafanya kila aina ya muziki. Mimi niko flexible, nafanya kila aina ya muziki. Yani nina wimbo wa singeli, nina wimbo wa zouk, na wimbo wa hata zamani nilikuwa na rap, lakini sasa hizi ndio naimba zaidi. Lakini naweza kufanya style yote. Yani mimi niko flexible sana.
Kuna tetesi tetesi zinazoendelea. Leo nataka uwahakikishie watazamaji wa Soudybrown na pia mashabiki zako, ni kweli kwamba Ben Pol ameachana na mkewe na sasa hivi yuko single?
Hiyo mimi naomba nisizungumze hiyo. Naomba nisizungumze. Yeah, yani naomba tu watu sasa hivi wa focus tu na kazi zangu. Nimetoa kazi nzuri naamini. Yeah, na nyingine nzuri zinakuja. So mimi nafikiri twende tuhamie kwenye usanii.
Warila ina maana gani?
Ni mivumo tu ya sauti. Unajua kama nikuulize mfano, oh nana ina maana gani? Au maya maya haina maana. Ni yani it's a vibe. Ni vibe ambayo producer alivyokuwa anatengeneza muziki akawa anapata hizo waves za sauti anaziweka. So yeah, ndivyo ilivyokuwa.
Kwa nini uliamua kutoa nyimbo 4 zote kwa wakati mmoja?
Ni kwa sababu nimekuwa katikati hapa nimekuwa sitoi muziki mwingi. Nimekuwa natoa muziki kiasi. Kwa hiyo nikaona nitoe hizi nne. Umeona kama project ambayo iko complete. Angalau watu wanaweza kusikiliza, kufidia fidia magap kidogo ya magap ambayo nilikuwa sijatoa muziki wa mfululizo.
Tutegemee album yoyote kutoka kwa Ben Pol hivi sasa?
Saizi nafanyia kazi album. Nafanyia kazi album na pia kuna singles ambazo zitatoka zingine, kuna videos. So yeah, lakini album ni kipaumbele kabisa, ni kitu ambacho nakipika kiukweli ukweli kabisa. Yeah.
Ben Pol ana album ngapi mpaka sasa hivi tokea alipoanza mziki?
Saizi na Maboma na The Love Album na sijui kama Best of Ben Pol nayo ni album. Alafu kuna I Am Ben Pol. Yani hizo ni nne, yeah.
Na hiyo ambayo tunaitegemea sasa hivi itakuwa ya 5.
Yeah.
Shout out sana kwako Ben Pol.
Thank you so much.
Unawaambia nini labda mashabiki ambao wanapenda mziki mzuri kutoka kwa Ben Pol?
Mimi nawaambia nashukuru kwa support kwa miaka yote ambayo tunasapotiana. Nashukuru kwa maoni. Tuendelee kuenjoy muziki. Tuendelee kuweka maoni, kuweka ushauri na nini na nini, tuzidi kujenga. Yeah, na pia vile vile tusiache kusupport wasanii wapya pia, unajua? Yeah, ili tuzidi kuwa wengi, unajua, tuzidi kuinua tasnia yetu. Yeah.
Thank you.